Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu mila na desturi za Watanzania. Kuna mila na desturi mbalimbali za Watanzania ambazo hujumlisha ama watambulisha Watanzania wanapokuwa katika mataifa mengine. Tutaanza kwa kuangalia dhana au maana halisi ya mila. Wanasema kwamba mila ni utaratibu wa maisha ambao jamii imejiwekea na kila mwanajamii anapaswa kufuata. Mila, kwamba mila ni taratibu ambazo kila jamii zimejiwekea ama jamii imejiwekea na kila mwanajamii katika jamii hiyo anatakiwa kuzifuata mila hizo. Kumbe dhana au maana ya mila ni taratibu wa maisha ambao kila jamii imejiwekea na kila mwanajamii anatakiwa kufuata utaratibu huo. Wanasema kwamba taratibu au mila ni mwenendo wa jinsi ya kufanya mambo kulingana na historia na utamaduni wa jamii husika. Kwa mfano, nasema taratibu za kufanya msiba na kuzika kwa heshima, hiyo ni moja ya ishara ya mila ya sehemu fulani. Vile vile vijana wa kiume wakifikia umri wa kuoa na kuolewa, taratibu yao ni kwenda katika ama vijana wakikua na kufika umri fulani wanatakiwa waoane. Vile vile wanasema taratibu za vijana au taratibu za vijana kupata elimu kwa njia ya jando na unyago, kwamba kijana anapokuwa na kuweza kufahamika au kuitwa kijana anatakiwa apelekwe jando na unyago. Hizo ni baadhi ya mila za sehemu fulani. Tuje kuangalia kuhusu desturi. Wanasema desturi ni mwenendo au mfumo wa sheria ya jamii katika ya jamii fulani uliozoeleka. Kumbe desturi ni mfumo wa sheria ya jamii fulani uliozoeleka. Kumbe desturi ni mwenendo wa au mfumo wa sheria ya jamii fulani ulioweza kuzoeleka. Pia wanatuambia desturi ni kanuni za jamii zinazotekeleza mila mbalimbali. Kwa mfano, kuzikana kwa heshima ni mila, lakini kanuni za uzikaji ni desturi. Kama tulivyoweza kueleza katika mfano huu tofauti kati ya mila na desturi, kwamba desturi ni kanuni za jamii zinazotekeleza mila mbalimbali. Kwa mfano, kama tulivyoweza kueleza, kuzikana kwa heshima, hiyo kitendo cha kuzikana kwa heshima hiyo ni mila, lakini zile taratibu za uzikaji zote hujulikana kama desturi. Vile vile wanatuambia kwamba elimu kwa njia ya jando na unyago, kwani lakini kanuni zinazotumika katika kutekeleza jando na unyago ni desturi. Kwamba njia ya jando na unyago hiyo ni kama mila, lakini zile kanuni zinazotumika kutekeleza zoezi hilo hujulikana kama desturi. Tuangalie kujui kama mila huanza kama desturi. Kumbe mila kabla haijaitwa mila huweza kuanza kama desturi, kwani desturi huundwa na tabia au mtu au kikundi cha watu na kisha kuenea kwa jamii nzima. Kumbe desturi ya watu huweza kuundwa na kikundi au watu fulani katika jamii na kisha kuweza kuenea katika eneo kubwa. Pia tuangalie dhima au faida mbalimbali za mila na desturi. Wanasema kwamba mila na desturi huchukua sehemu kubwa katika utamaduni. Vile vile mila na desturi hupokea mapokeo ya mfumo mzima wa jamii inayohusika, kama vile jamii ilivyoishi na kushirikiana kuhusianisha na jamii nyingine. Pia wanasema faida nyingine ya mila na desturi ni pamoja na kwamba mila huleta utambulisho wa jamii na tofauti ya jamii moja na jamii nyingine. Hizo ni baadhi ya dhima za mila na desturi, kwamba mila na desturi huleta utambulisho wa jamii na kuweza kutofautisha kati ya jamii moja na jamii nyingine. Tuangalie dhima za mila na desturi kabla ya ukoloni. Je, kabla ya ukoloni kulikuwa na malengo gani kuhusu mila na desturi zetu? Wanasema kwamba kwanza ilikuwa ni kuenzi na kuhimiza tabia njema. Hiyo ndio ilikuwa dhima ya mila na desturi. Vile vile kuhimiza jamii kufanya kazi, pia kuhimiza usawa katika uzalishaji, vile vile kuhimiza tabia na kuheshimu utu na kujali watu wengine. Vile vile nyingine ni pamoja na kuhimiza malezi bora katika familia na zingine nyingi. Hizo ni baadhi ya dhima za mila na desturi kabla ya ukoloni. Tuangalie vipengele vya mila na desturi kabla ya ukoloni. Wanasema kuna vipengele mbalimbali vya mila na desturi kabla ya ukoloni. Vipengele hivyo ni kama vile maadili na tabia njema. Maadili na tabia njema viliweza kutumika kama kipengele cha mila na desturi kabla ya ukoloni. Vile vile wanasema kwamba elimu pamoja malezi na makuzi, vile vile kuhusu imani na dini. Hizo zilikuwa ni baadhi ya vipengele mbalimbali ama zima ya mila na desturi kabla ya ukoloni, viliweza kugawanyisha katika vipengele mbalimbali, na vipengele hivyo ni kama hivi ambavyo tumeweza kuzisoma, ambapo cha kwanza ni maadili na tabia njema, elimu, malezi na makuzi, vile vile imani na dini. Tuangalie jukumu la mila na desturi katika kujenga maadili na tabia njema. Jukumu la kwanza ama mafunzo tunayopata kupitia mila na desturi katika kujenga tabia njema husisitiza mambo yafuatayo. Kumbe kuna mambo mbalimbali ambayo yanasisitizwa au yanafuata katika mafunzo ya kujenga maadili na tabia njema. Cha kwanza anasema ni utunzaji wa wazee, watoto na walemavu na wasiojiweza, kwamba uwezo wa kutunza watu wasiojiweza kama vile wazee, watoto pamoja na walemavu. Vile vile uwajibikaji wa kufanya kazi kwa bidii. Vile vile kitu kingine ni kufanya kazi kwa bidii na kuepuka uvivu. Pia kukarimu wageni, kwamba kunapokuja na mgeni lazima tuweze kumpokea vizuri na kuweza kumkaribisha. Pia kujenga uhusiano mwema katika jamii pamoja na kuheshimu imani za jadi na maeneo matambiko na vitu mbalimbali vya matambiko. Vile vile kuheshimu wazee na wakubwa kiumri. Hayo ni baadhi ya mambo yanayoonyesha tabia mbalimbali. Tuangalie dhima za mila na desturi katika elimu. Je, mila na desturi katika elimu zilikuwa na dhima gani? Wanasema katika elimu ililenga kufundisha na kurithisha uzoefu wa maarifa ya jamii kwa vizazi vingine. Hivyo jukumu la kutoa elimu lilifanywa na watu rasmi katika jamii ambao walikuwa ni watu wazima, wazee na wenye maarifa. Vile vile elimu ile iliweza kutolewa kwa kulenga katika vitu mbalimbali. Cha kwanza ilitolewa elimu kwa kulenga tiba, hasa katika kujikinga na kutibu maradhi mbalimbali ya kibinadamu na wanyama, kwamba elimu iliweza kutolewa kwa ajili ya tiba na hasa katika kujikinga na kutibu magonjwa mbalimbali. Vile vile kuhimiza tabia ya kushirikiano, undugu pamoja na upendo. Vile vile zima nyingine au dhamira nyingine ilikuwa ni kuhimiza tabia ya ushirikiano, udugu pamoja na upendo. Vile vile nyingine dhima ilikuwa ni kusisitiza tabia ya kuheshimu utu na kufuata sheria na kanuni. Vile vile kitu kingine ni kuhimiza tabia na kuheshimu utu na kufuata sheria na kanuni zote. Vile vile kujikinga na majanga mbalimbali katika jamii. Baada ya kuangalia dhima za mila na desturi katika elimu, tuangalie dhima za mila na desturi katika malezi na makuzi. Wanasema malezi yaliyotolewa yaliwawezesha na jamii kuishi kwa kufuata mila na desturi za jamii husika, kwamba watu waliweza kuishi kwa kufuata mila na desturi za jamii husika. Pia wanasema kwamba malezi yalitolewa tangu mimba ilipotungwa, mtoto alipozaliwa hadi mtoto alipofikia umri wa kuvunja ungo au kubalehe, kwamba elimu hiyo ilitolewa kwa watoto wote kuanzia mtoto anapokuwa ama mama mjamzito, kuanzia anapokuwa mjamzito, vile vile mtoto anavyozaliwa hadi mtoto anapoweza kufikia umri mkubwa au umri wa kubalehe. Pia wanasema malezi ya makuzi pia yalitolewa kwa kumjengea mtoto katika maadili na tabia njema. Familia ndio ilikuwa kitovu cha ulezi katika familia au katika jamii. Hizo ni baadhi ya dhima za mila na desturi katika malezi. Tuangalie jukumu la mila na desturi katika imani za kidini. Wanasema kwamba imani na dini katika jamii za zamani zilijengeka katika misingi ya mila na desturi za jamii husika. Hivyo basi watu waliamini uwepo wa Mungu na miungu kuwa ndiye wenye nguvu na utawala wa vitu vyote. Vile vile kila kitu na Mungu ndiye aliyetawala kila kitu na wenye mamlaka ya mwisho kwa kila jambo, kama vile mabadiliko ya hali ya hewa na maisha ni viumbe vyote.
Baada ya kuweza kuangalia watu waliweza kuabudu ama waliweza kufanya matambiko katika sehemu mbalimbali kama vile makaburini, kwenye miti mikubwa, milimani, misituni, baharini, ziwani na sehemu mengine au na sehemu zingine. Vile vile kwenye mawe makubwa, kutegemeana na aina za matambiko ambayo walikuwa wanayafanya. Baada ya kuangalia, tuangalie kuhusu mila na desturi zisizofaa. Je, mila na desturi zisizofaa ni mila zipi? Wanasema zipo mila na desturi mbalimbali zisizofaa katika jamii na hata kwa jamii nyingi za Watanzania, kwamba na mila na desturi zisizofaa bado ni tatizo la jamii nyingi za Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Mfano wa mila hizo za Watanzania kabla ya ukoloni hadi sasa ni pamoja na ukatili wa kijinsia, kwamba kuonea jinsia moja, vile vile ukeketaji, tukimaanisha ukeketaji kwa wanawake, vile vile athari ya unyanyasaji mwingine ni pamoja na watoto wa kike kuolewa katika umri mdogo. Hii ipo nchini Tanzania na inaendelea kufuatwa. Vile vile mauaji ya vikongwe, mauaji ya watu wenye ualbino, tukimaanisha maalbino, vile vile kulisi wajane pamoja na imani za kichawi. Hizo ni baadhi ya mila na desturi zisizofaa. Tuangalie madhara mbalimbali ya mila na desturi zisizofaa kabla ya ukoloni na yanayopatikana wakati huu. Ya kwanza ni vifo vinavyotokana na mauaji ya vikongwe, ukeketaji, kwamba mtu anapokeketwa anatoka damu nyingi, vile vile ndoa za utotoni. Pia unyanyasaji wa kijinsia, kutengwa na watu wenye ulemavu na watu wenye mahitaji maalum, mfano wakoma na kadhalika. Hizo ni baadhi ya madhara ama athari za mila na desturi zisizofaa. Tuangalie madhara ya mila na desturi zisizofaa katika jamii za Watanzania baada ya ukoloni. Ilisema ya kwanza ni matatizo mengi ya kiafya kama kuambukizwa magonjwa mbalimbali, vile vile kutoka na damu nyingi hata kusababisha vifo wakati wa kujifungua, kwa sababu mtu anaolewa akiwa katika umri mdogo. Tunasema kwamba nyonga zake zinakuwa bado hazijatanuka. Baada ya kuangalia madhara ya mila na desturi baada ya ukoloni, tuangalie njia za kutokomeza mila na desturi zisizofaa katika jamii zetu. Wanasema jamii za Tanzania inatakiwa kutambua muhimili wa nchi na utamaduni wake. Jitihada mbalimbali zimefanyika kuhimiza na kufuata au kudumisha mila na desturi zinazofaa. Vile vile wanasema serikali kwa kushirikiana na asasi za kiraia imeweza mikakati au imeweka mikakati mbalimbali ya mbinu zinazotumiwa katika kutokomeza mila na desturi zisizofaa. Mfano ni kama vile uhamasishaji katika jamii kupitia mikutano, kwamba watu wanahamasishwa katika mikutano mbalimbali, vile vile kupewa elimu kuhusu athari za ukatili, athari za ndoa za utotoni pamoja na vitu vingine. Vile vile kuwapa mafunzo ya kuwajengea uwezo wataalamu, viongozi wa mila, dini na wale wanaopendelea mapambano dhidi ya mila zisizofaa katika maeneo yao. Pia kujenga mtandao wa wadau wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa kutumia taasisi za watu ambao ni mifano mizuri kwa kuelimisha na kupinga ukatili. Pia kutoa elimu pamoja na hamasa pamoja na uundwaji na utekelezaji mwingine. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu ya mila na desturi za Watanzania. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi ambalo nasema swali la kwanza nasema eleza jinsi vyombo vya habari vinavyoweza kuendeleza au kuharibu mila na desturi za jamii zetu. Tumeweza kusoma namna mbalimbali ambavyo vyombo vya habari vinaweza kuharibu mila na desturi zetu. Hivyo katika swali hili tutatakiwa kueleza jinsi ambavyo vyombo vya habari vinaweza kuharibu mila na desturi za jamii zetu. Vile vile swali la pili nasema bainisha dhima za mila na desturi za jamii za Watanzania. Katika swali hili tutatakiwa kutaja dhima za mila na desturi za jamii za Watanzania kama tulivyoweza kusoma katika kipindi chetu. Vile vile swali la tatu nasema taja mbinu zinazoweza kutumika katika kuendeleza mila na desturi zisizofaa. Kuna mbinu gani ambazo zinaweza kutumika katika kuendeleza mila na desturi zisizofaa? Utatakiwa kutaja. Swali lingine nasema Eleza jinsi ukoloni ulivyoathiri maendeleo ya mila na desturi za jamii zetu. Katika swali hili tutakuwa kueleza namna ambavyo au jinsi ambavyo ukoloni umeweza kuathiri maendeleo ya mila na desturi za jamii zetu. Pamoja na swali la mwisho utatakiwa kutaja harakati za kuendeleza mila na desturi za jamii baada ya uhuru. Katika swali hili tutatakiwa kutaja harakati mbalimbali za kuendeleza mila na desturi baada ya uhuru kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu. Asanteni, tutaonana katika kipindi kingine.